Karibu sana ndugu mtazamaji katika kipindi chetu cha kila siku. Ninachokuomba mahali ulipo uweze kutusapoti kwa kusubscribe, kucomment pamoja na kulike video zetu. Tunafanya hivi kwa sababu kuna watu wanatusikiliza na kututazama, na hatufanyi kwa sababu sisi tunajua kila kitu. Tunafanya kwa sababu nyinyi mpo ambao tukienda vibaya mnatukosoa katika comment zenu. Tunashukuru pia kwa sababu hakuna mtu ambaye anajua kila kitu. Wewe una nusu yako unaijua na mimi na nusu yangu naijua. Kwa hiyo nusu yako na nusu yangu tunaikusanya kwa pamoja, tunafanya kitu ambacho kimekamilika. Leo nimekuletea somo zuri sana ambalo litakusaidia kwenye malengo yetu, kwamba likutoe mahali fulani na uweze kupiga hatua kwenda mahali pengine. Maana hiyo ndo mission yetu. Usibaki unafikiria yale ya zamani tu. Usibaki unafikiria vitu ambavyo ulikuwa unavifikiria miaka 10 iliyopita. Huu ni wakati mwingine unatakiwa kuwaza vitu vipya na ambavyo vitakufanya uendelee. Leo tunazungumzia vitu ambavyo hupaswi kuvifanya ukiwa kwenye umati wa watu. Unajua kuna maisha ya mtu yupo nyumbani kwake, kuna maisha ya mtu yupo kanisani, na kuna maisha mtu yupo sokoni, mtu yupo na marafiki zake, mtu yupo shuleni. Hayo ni maisha ya mtu mmoja, lakini mazingira yanatofautiana. Ndio maana utakuta mwalimu shuleni anaitwa mwalimu, lakini ana jina lake. Akija nyumbani anaitwa baba, lakini ana jina lake. Akienda kwa mamake anaitwa mtoto, lakini ana jina lake. Akienda kwa mkeo anaitwa mume. Kwa hiyo mazingira yanatofautiana, na jinsi mazingira yanavyotofautiana ndivyo tunavyotakiwa kuyaelewa mazingira na tabia zetu kuzichonga, kuzitengeneza ili ziendane na mazingira. Mambo haya ninayoyataja hapa yatakusaidia kuelewa ni kitu gani uepuke, hususani ukiwa kwenye vikao, ukiwa kwenye makundi ya watu. Hupaswi kufanya vitu hivi kwa sababu vitashusha hadhi yako, vitashusha heshima yako. Kitu cha kwanza, ukiwa kwenye kundi la watu, mfano tuseme basi la abiria, mfano umekaa na watu unatazama mpira mahali, sasa ukute wewe umepigiwa simu, alafu ile simu unaanza kuongea nayo kwa sauti kubwa, unaanza foka kwenye simu, unatoa sauti mpaka aliyopo karibu yako ama watu wote ambao upo nao, maana upo katika watu wengi, wataacha kufanya kile wanachokifanya, alafu attention yao wanaipeleka kwako kwa sababu wamesikia kitu ambacho kimekuja ghafla. Wao walikuwa wamepeleka akili yao kwenye kitu kingine, wewe unaongea kwa sauti kubwa, alafu utaonekana ni mtu ambaye uheshimu umati. Hivi vitu ikiwa havijawahi kukutokea wewe, vimewahi kuwatokea watu wengi. Utakuta mtu kwenye watu, umati wa watu wengi, anapigiwa simu, yeye hataki kumwambia mtu ambaye amepigia simu kwamba mahali nilipo sio mahali salama, au tuseme hapa sio sahihi kuongea hiki tunachokiongea, kwa hiyo nipatie muda kidogo, nikifika ninapokwenda nitakupigia. Aidha, ikiwa kweli simu hiyo ni ya maana sana, unaweza ukachomoka ukaenda mahali ukaongea, ukamsikiliza mtu kitu anachokiongea. Mfano upo kwenye kikao, mfano upo kwenye matangazo ya wanafunzi wengi, mfano upo kwenye sherehe, watu wanasherehekea, watu wanamsikiliza mtu speaker anaongea, lakini wewe from nowhere hawajui wapi ulikotoka, umetokea wapi, wanasikia sauti kubwa, unafoka, unafoka, unaharibu utaratibu na watu wanakuchukulia kivingine. Unachotakiwa kufanya ni kutengeneza mazingira kwamba ongea kwa sauti ndogo, na ikiwa mazingira hayaruhusu usifokefoke kwa sauti kubwa, kwa sababu sio kila mtu ambaye anaweza akavumilia sauti hiyo. Hata kutumia hizi simu, kuna watu wengine utumiaji wa simu utakuta yeye anatumia simu anaweka sauti kubwa, amekaa na mtu. Kuna watu wastaarabu hawezi kuambia, lakini unamsumbua kimoyomoyo. Kwa hiyo kwenye umati wa watu kuna vitu ambavyo unatakiwa kuendana na mazingira, kwa sababu usiwaudhi watu wengine. Kitu kingine ni kwamba tunaona mfano umealikwa mahali, maana tunazungumzia kwenye umati wa watu, ina maana umma, kwenye umma watu wengi. Umealikwa mahali kwenye kikao, Alafu kuna ujumbe ambao unaongelewa, wewe unajifanya uko busy na simu yako, kila kinachoongelewa wewe uelewi kitu chochote. Wewe uko focus na simu yako ama kitu chochote, kompyuta yako. Hiyo inaonyesha kabisa unashindwa kuthaminisha kile ulichokijia. Umetoka nyumbani kwa ajili ya sherehe fulani, umetoka nyumbani kwa ajili ya kikao fulani. Kwa nini usifanye kilichokuleta kwanza, alafu simu yako kama ni simu unakuwepo nayo kila mahali, kama ni kompyuta yako umeshasema ni ya kwako. Kwa hiyo kujifanya kuwa busy wakati unatakiwa kusikiliza unachoambiwa inaleta picha fulani kwamba wewe ni mtu usiyejielewa, wewe ni mtu ambaye hujui unachokitaka, wewe ni mtu ambaye huwaheshimu watu wengine, wewe ni mtu ambaye sio msikivu. Ni ukosefu wa adabu namna moja ama nyingine. Kitu kingine, ukiwa kwenye umati wa watu unachotakiwa kuepuka pale chakula kikija, unajua kila mtu ana namna yake ya kula, hilo sipingi, lakini epuka sana kula haraka haraka kwenye umati wa watu. Unaweza ukafedheheka, kwa sababu kuna watu wanakula haraka haraka, labda wameachiwa option, ukimaliza nenda ukachukue kingine, sio mbaya, kitu ambacho unakula kulingana na uwezo wako. Lakini kibaya ni pale unapokula haraka haraka halafu umepaliwa na chakula. Ina maana umekula chakula fulani kimekwama hapa kwenye koromeo. Koromeo lako linaanza sasa kuhangaika, kisa umemeza chakula haraka haraka alafu kimekwama, unahitaji maji, na kipindi hicho mara nyingi maji yanakuwa mbali sana, unakuwa unaomba msaada sasa watu wakusaidie, uletewe maji ili uweze kunywa kile chakula kiweze kushuka. Epuka sana kula haraka haraka kwenye umati wa watu, kula kistaarabu na usichukue chakula ambacho huwezi kukimaliza. Ndio maana unaruhusiwa ukienda mahali unajichukulia chakula wewe peke yako, na chakula ni kingi. Kwa nini usichukue sehemu ambayo unajua hii nitamaliza, na ukimaliza tena ukihisi kwamba hujaridhika, unaenda tena unachukua sehemu nyingine, itakusaidia kuliko kuchukua chakula kingi kama tunavyoonaga wengine, anajaza sahani alafu hata maliza na kiacha chakula kinaharibika. Kitu ambacho kile chakula kingebaki kwenye sufuria wangerudisha nyumbani na wengine wangekitumia, lakini sasa wewe umeshakichukua umeweka kwenye sahani yako, ni chakula ambacho kitamwagwa. Kitu kingine ni kwamba ukiwa kwenye umati wa watu hutakiwi kumkatisha mtu anayeongea kauli yake. Unajua kuna watu wenye tabia hii, mtu anaongea anataka mkatishe yeye aongee. Lakini ukiwa ama ukipenda kuwa mstaarabu kwenye umati wa watu ni kwamba uwe na tabia ya usikivu. Kwenye umati wa watu usikilize sana kuliko kuongea sana, kwa sababu ukisikia vizuri na maana utaelewa vizuri. Na ikiwa kuna mtu anaongea umwache amalize aongee, alafu na wewe kama kuna utaratibu wa kupandisha vidole unapandisha kidole, unapewa ruksa, unaongea kile unachotaka kuongea, kuliko kumkatisha mtu anayeongea. Idea yake anaipanga jinsi anavyotaka yeye, wewe unakuja kumkatisha, alafu akiambiwa aendelee anasahau ameishia wapi, anasahau idea alikotaka kuipeleka ile idea. Chonde chonde, usiwe mtu wa kukatiza watu kauli katika maongezi kwenye umati wa watu. Jambo lingine ni pamoja na kujibinafsisha kauli. Ina maana wewe kwenye umati wa watu unataka usikilizwe wewe tu, kuongea peke yako, uanze wewe na umalize wewe. Hii sio tabia njema, ni tabia mbaya ya ubinafsi ambayo hutakiwi kuionyesha kwa watu wengi ama kwenye umati wa watu wengi. Ukiwa hivi kwako ni sawa, kwa sababu ni maamuzi yako, lakini ukiwa kwenye umati wa watu hapo uishi tu na maamuzi yako mwenyewe, bali maamuzi yenu wote yanategemeana kwa sababu mnatengeneza kitu cha pamoja. Kwa hiyo tabia ya kujibinafsisha kwamba wewe ndio unatakiwa usikilizwe tu, wengine hawapaswi kusikilizwa, hiyo ni tabia ya ubinafsi na upaswi kuishi hivyo katika umati wa watu. Kitu kingine ni uropokaji. Unajua mtu anayeropoka hapangilii mambo yake vizuri, kwa sababu inawezekana alikuwa busy anawaza kitu fulani kwenye akili yake, lakini kwa sababu hajaelewa kitu kilichokuwa kinaongelewa, yeye anaropoka. Mara nyingi unaonekana ni mtu ambaye yani kwanza ni aibu. Yani watu wapo kwenye mada fulani, wewe umeleta mada nyingine, wewe ukahisi kwamba ndo mada ambayo inaongelewa. Ina maana umehama kabisa, kilichokuwa kinaongelewa kitu kingine, unachokiongea kitu tofauti. Kitakuaibisha na kuonekana ni mtu ambaye utafedheheka. Kiufupi tu utafedheheka, Utafedheheka, utapata aibu, watu watakushusha chini kwa sababu ya hiyo tabia ambayo umeionyesha. Unaropoka. Kwa nini uropoke? Kuropoka ina maana huna uhakika na unachokiongea. Unaropoka ropoka hovyo. Usemi kitu ambacho kina mantiki, usemi kitu ambacho kina maguso, usemi kitu ambacho kina point. Wewe unaongea kwa sababu hujaelewa vizuri, unaongea kwa sababu unataka watu wakuone unaongea. Huko ndo kuropoka. Kitu kingine ambacho hupaswi kufanya kwenye umati wa watu ni kukosoa kosoa mtu amevaaje, mtu amepaka perfume gani, anatumia mafuta gani, alafu wewe unavyofanya unatumia hizo lugha kwenye umati wa watu, unaongea kwa sauti kubwa. Mimi nafikiri ikiwa mtu amevaa vibaya sio mbaya ukihisi kwamba unataka kumwambia, usitumie njia ya kusema, mfano umepewa mic unaongea kwenye mic, alafu ile mic wewe unatumia ile nafasi kumwambia mtu kwamba fulani hajavaa vizuri. Yaani hapo utaonekana mpumbavu wa aina ajabu. Utaonekana mpumbavu wa aina yake, kwa sababu hupaswi kufanya hivyo. Ikiwa unataka kumsaidia, unaweza ukamuita sehemu mahali mkiwa nyewe wawili, unamwambia bwana, mimi nimeona hiki hakiko sawa. Unaweza ukatengeneza ikiwa hautojali. Unaona? Mbele za watu huwezi kumwambia mtu unanuka. Huwezi kumwambia hivyo kwa sababu unamwaibisha, unavunja thamani yake mbele za watu wengine. Ni kauli ambazo unatakiwa ukae nazo wewe, na ukiona umeshindwa kuzihifadhi, nenda kwa yule mtu ukamwambie mkiwa nyinyi, yani faraga, umwambie kile unachokihisi ambacho kwa namna ya upendo, kwa namna ya upole, ya kumwelekeza, sio ugomvi, kwa sababu yeye ndo ananuka, wewe unuki. Sasa mimi nafikiri ni swala tu la maamuzi, yeye afanye maamuzi, abadilike, akusikilize na kuelewa, sio kulazimisha ama sio kusema kuropoka vitu vya watu ambavyo vitawaibisha watu wengine. Kwa hiyo kukosoa kwenye umati wa watu unaweza ukakosoa, lakini kuna namna ya ukosoaji ambao hupaswi kufanya. Unaona, mtu amenyolewa huko, wewe unakosoa hadharani, hujanyolewa vizuri, kwanza hujapendeza na hiyo nguo, kwanza hicho kiatu chako ni kirefu kuzidi miguu yako. Haya yote ni mambo ambayo hutakiwi wewe kuyasema ikiwa mpo kwenye umati wa watu. Chonde chonde. Kitu kingine ni kwamba watu ambao wanapenda kuvunja utaratibu. Unajua kila mahali kuna utaratibu wake. Utaratibu umewekwa ili uwaongoze nyie ambao mmekutana mahali hapo. Ina maana umati, watu ambao wamekuja kwa nia ya kuzungumza kitu fulani, aidha ni masomo, aidha ni kikao fulani cha maendeleo. Wewe unashindwa kuheshimu utaratibu. Utaratibu ni kwamba mmoja aingie baada ya mwingine, wewe unataka muingie wawili. Utaratibu ni kwamba wale wote waliochelewa wakae nyuma, wewe unataka ukae mbele. Utaratibu ni kwamba unaongea bila kuruhusiwa, unaongea unavyotaka tu, muda wowote unaanza kuongea, wakati kuna utaratibu ambao umewekwa kwamba mtu akitaka kuongea anapandisha kidole ili aweze kuongea. Hivi ni vitu ambavyo wewe unatakiwa kuepukana navyo. Kitu kingine ni kwamba usiwe mbishi kwenye umati wa watu, kwa sababu itashusha hadhi yako. Kuna ubishi ukiufanya nyumbani kwako ni sawa, kwa sababu wanakujua wewe ni mbishi. Lakini kwenye umati wa watu usionyeshe sura ya kuona kwamba wewe ni mbishi, kwa sababu mara nyingi nikwambie, ubishi ni pale unapoona kwamba mtu unataka kumlazimisha mtu akubali na kile unachokiamini, akubaliane na kile unachokiamini, na yule mwingine anasema mimi siamini hicho, mimi naamini hivi. Sasa wote wawili, pande zote mbili, mnajaribu kuconvince, kila mmoja ana convince mwenzake. Ina maana kila mtu anajaribu kumconvince mwenzie ili ahame upande mmoja na kwenda upande mwingine, kitu ambacho hutakiwi kulazimisha. Ni hiari ya mtu kukubaliana na wewe ama kutokukubaliana na wewe. Akikubali sawa, asipokubali bado nyinyi ni marafiki, nyinyi ni wanakundi, nyinyi ni wanamemba, nyinyi mnashare vitu vingi. Usilazimishe na usiwe mbishi kwenye makundi ya watu. Kitu cha mwisho ambacho nataka ufaidi leo, ikiwa mahali kuna hizo hizo sheria, unaambiwa hapa usichukue video, usichukue picha, usipige picha. Kuna watu wengine kwenye mikutano hawapendi sura zao, hususani video hiyo inaenda kwenye mitandao. Hawapendi sura zao zionekane kwenye mitandao. Kuna watu wengine sijui nisemeje, hawapendi kupiga picha. Lakini wewe tu kila mahali unapoenda, kila mahali unapoenda, kila mahali ulipo video, kila mahali selfie, kila mahali, kila unakuwa utaratibu haupo, kwa sababu kuna watu wengine unawaingiza kwenye video hizo hawako tayari kukaa kwenye video, hawataki kuonwa kwenye video, lakini wewe unalazimisha kwenye video yako. Ikiwa kuna utaratibu wa kupiga picha ama kuchukua video, Unatakiwa uruhusiwe na mtu ambaye unapiga naye picha akubaliane na wewe, na mtu ambaye unachukua naye video awe tayari kuchukua hiyo video. Hivi ni vitu ambavyo vitakusaidia ukiwa kwenye umati wa watu, ukishikilia haya mambo pamoja na mengine ambayo umepewa na wale ambao wamekulea ulivyokuwa mtoto, wamekupa mambo mengi, sema tu umesahau. Ukichanganya na haya yatakusaidia uweze kuwa ni mtu ambaye unajiheshimu kwenye umati wa watu na watu wengine wanakuheshimu. Endelea kutufuatilia katika video zinazokuja. Ninachokuomba ni kwamba ulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Utakuwa umetupush mbele ili tuweze kuendelea kuzitengeneza video mara kwa mara. Bye bye.